Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amih almuthnina lah alqabilina alayh la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsih wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim, biidhnillah, katika kipindi hichi tutamzungumzia mnyama ambaye kwamba ni muhabbab ila al-insan, ni mnyama ambaye kwamba mwanadamu anampenda na apenda kucheza naye na apenda kumpanda na anavutiwa kutokamana na uzuri wake na spidi yake na nguvu yake. Na si mwingine ni mnyama ambaye kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim mara 8, mara 5 kwa jina lake linalojulikana na mara 3 kwa majina mengine. Mara 5 ametajwa kwa jina la Al-Khayl, naye ni mnyama anayejulikana kama farasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja farasi kwa jina la Khayl katika aya 5 mbalimbali, zikiwemo ile ambayo kwamba amesema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Akamtaja Mwenyezi Mungu hapa walkhayli almusawwama, lakini vile vile akamtaja katika aya nyingine aliposema walkhayla walbighala walhamira litarkabuha wazina, akamtaja khayl wa kwanza. Lakini vile vile akamtaja katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja farasi kama khayl katika aya 5, lakini akamtaja kwa majina mengine kama jina la Aljiyad katika aya 1, na vile vile amemtaja kwa jina la Al-Adiyat mara 1 na Al-Muriyat mara 1. Kwa hivyo ametajwa mara 8 na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Mnyama kama huyu ana mafungamano na mwanadamu na kwa kipindi kirefu sana kutoka zamani, na wanapatikana katika ulimwengu huu kwa idadi inayokadiriwa milioni 58, idadi ya farasi katika huu ulimwengu. Lakini vile vile wanataja wana historia matarehe kuwa katika First World War ama vita vya kwanza vya dunia walifariki takriban farasi milioni 8. Yani lau si vita hivyo pengine idadi ingekuwa kubwa zaidi ya hiyo milioni 58. Ni mnyama ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa pawa kubwa. Wapo sampuli nyingi sana, wanatuambia wanazuoni wapo zaidi ya sampuli 400 farasi katika ulimwengu kama huu, wanatofautiana rangi mbalimbali na ana speed ambayo kwamba inakadiriwa kwa kilomita ama 64 kwa saa, kilomita 64 kwa saa spidi yake mnyama kama huyu. Na katika maajabu yaliyoko kwa mnyama kama huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa power ya kukimbia spidi, anaweza kukimbia kilomita 160 bila mapumziko, kukimbia mubashara ama bila inqita, bila ya kupumzika, bila ya kukata, kilomita 160 anaweza kwenda mnyama kama huyu anayejulikana kama farasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uzuri, amempa speed mnyama kama huyu. Ndio maana mwanadamu akawa anampenda sana na anavutiwa na yeye. Na Muda wa mimba yake ama ujauzito wake farasi unakuwa kati ya siku 315 mpaka siku 385, yani takriban mwaka mzima. Saa ingine anakwenda kiwango cha mimba yake mpaka kuja kujifungua mnyama kama huyu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hasa ya sama, yani ana pawa ya kusikia, kama wanavyosema maulama, anasikia kwato ama khatwa za mwenye kutembea kwa umbali wa kilomita 7, anasikia kabla ya kumwona. Yani sauti ya khatwa za anayetembea, sawa ni mnyama ama ni mwanadamu, anazisikia kabla ya kumwona huyo mwenye kutembea, ambapo imekadiriwa kwa kilomita 7 takriban. Ni pawa kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Lakini vile vile mnyama kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa pawa ya tamyiz. Tamyiz ni kutofautisha, yani anaweza kutofautisha kati ya mtu mzuri na mtu mbaya, ama kati ya mnyama ambaye kwamba hana nia nzuri na yeye anataka kumdhuru, na mnyama ambaye kwamba ni alifa, ni ambaye kwamba anaweza kutangamana naye bila ya kumdhuru. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nguvu ya kupata ya idrak, anaweza kudiriki, anajua maneno pia anayafahamu. Bali maulama wanatuambia hakuna mnyama ambaye kwamba anafahamu maneno mingi kama farasi. Ndio utaona akielekezwa na wale waelekezaji anafuata, unashangaa vipi anafahamu farasi maneno mingi anayoambiwa na kuelekezwa nayo na wanadamu. Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwamba anafahamu, ni mnyama ambaye kwamba aweza kutofautisha kati ya zuri na baya, na ni mnyama vile vile anamkumbuka mtu wake ama anawakumbuka hata wenzake hata kwa kupita muda. Kama vile mnyama kama huyu ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, vile vile ametajwa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe alikuwa na farasi. Maulama wanatuambia wa saba. Hiyo ni kauli ambayo kwamba haina chini ya hapo. Kuna wale ambao kwamba wamesema ni 10, kuna wale waliosema 15, lakini hizo zina khilafu. Kauli ambayo kwamba haina khilafu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na farasi wa saba, na yule wa kwanza kabisa na maarufu alikuwa akijulikana kama As-Sakb, farasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kutokamana na umuhimu wa furusia, kupeleka farasi na kutumia farasi, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alituhusia tuwafundishe watoto wetu kupanda farasi na kupeleka farasi pindi aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, allimu auladakum arrimaya wasibaha wa rukuba alkhail, wafundisheni au daribu auladakum, wafundisheni watoto wenu na muwape mazoezi ya arrimaya, kurusha mishale kwa ajili ya kuwa na shabaha, lakini na vile vile wasibaha, na kuogelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akatusisitiza tuwafundishe watoto wetu kuogelea, na kitu cha mwisho akataja warukuba alkhail, na tuwafundishe kupanda farasi. Naam, kuna starehe ama kuna raha kubwa sana ambayo kwamba inapatikana katika kumpanda yule farasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja hilo katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia khail, khail ni farasi, na bighal, baghl vile vile ambaye kwamba tokana na punda na farasi, walhamira na punda. Hawa wanyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia litarkabuha, tumeumbiwa ili tupate kuwapanda. Wazina, na ni pambo. Pambo mwanadamu apenda akimuona farasi. Ndo naona katika huu ulimwengu ambao kwamba tuishi ndani yake kuna farasi wanauzwa mpaka milioni 70, kuna farasi wa milioni 40, wa milioni 20, na sizungumzii Kenya mani, nazungumzia dollars. Farasi mmoja kwa dola milioni 70. Namna mwanadamu alivyokuwa anapenda mnyama kama huyu, na mtu yuko tayari kutoa pesa zote hizo kumnunua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema wal khayla wal bighala wal hamira, anatutajia hawa wanyama kisha atuambia litarkabuha, Tumeumbiwa ili tuwapande. Kwa hivyo katika matumizi ya mnyama kama huu ni kumpanda, katika matumizi ya mnyama kama huu ni kusukuma baadhi ya vitu, katika matumizi ya mnyama kama huyu ni kwenda naye katika vita, katika matumizi ya mnyama kama huyu ni kwenda naye katika mashindano. Anatumiwa kwa namna tofauti tofauti, lakini asili katika yote hayo ni kumpanda yule farasi ambaye kwamba ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na akatuambia na kutueleza, walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, muna uzuri ambao kwamba munaupata na kuhisi katika kuwapanda hawa wanyama, hina turihuna, wakati munarudi yani majumbani kwenu kutoka makazini, wa hina tasrahun, na wakati munainuka kwenda, yani wakati wa kurudi na wakati wa kwenda, muna jamal na uzuri na starehe munaipata. Na tumeashiria kabla ya hapo kuwa Mwenyezi Mungu ametanguliza kurudi kabla ya kwenda, kwa sababu wakati wa kurudi ndio mtu amechoka, anahitajia zaidi kupanda kuliko wakati wa kwenda, anakuwa na nishati na nguvu, anaweza hata kutembea. Lakini pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia wanyama kama hawa ili tuwapande, lakini Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ametufundisha adabu za kuwapanda wanyama kama hawa. Takikani mtu upande tu juu ya mnyama alafu pengine ukae upige gumzo na wewe uko juu yake badala ya kuteremka chini. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuambia katika hadithi yake, irkabu hadhihi dawaba salima, wapandeni hawa wanyama kwa njia iliyokuwa nzuri, njia ya sawa. Kisha akaendelea kusema wala taj'aluha karasiya, wala musiwafanye hawa wanyama ni viti liahadithikum, va mazungumzo yenu, fil aswaqi, katika masoko, waturuqi, na katika njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kabisa, asema msiwafanye hawa wanyama kuwa ni viti vya mazungumzo yenu. Nini maana yake? Ni kuwa mimi nimepanda mnyama na wewe umepanda mnyama, tumekutana, ama mmoja amepanda mnyama, mwingine yuko chini kawaida, amefika kukutana na mwenzake, anaanza mazungumzo pengine nusu saa, saa, masaa mawili, na yuko juu ya mnyama hajashuka. Unamchokesha. Hakuumbwa kwa hilo yule, hakuumbwa kuwa ni kiti, yameumbwa akufikishe, akubebe, akufikishe. Kwa hivyo ikiwa mumepatana na mnazungumza, basi teremka chini ya yule mnyama, alafu zungumza mnachotaka kuzungumza, ukimaliza ndo upande uende. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wala tajaluha, wala musiwafanye hawa wanyama karasia, ni viti, liahadithikum, vya mazungumzo yenu, fil aswaqi, katika masoko, waturuqi, na katika njia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamalizia kwa maneno mazito sana, akasema farubba markubatin, huenda yule mnyama aliyepandwa, khairan min rakibiha, akawa ni bora kuliko yule mtu aliyempanda. Yani yule mnyama ambaye kwamba amepandwa huenda akawa ni bora kuliko yule mtu ambaye kwamba amempanda. Akamalizia kwa kusema wa aktharu dhikran lillahi minhu, na huenda akawa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko yule mtu, kwa sababu kila kiumbe kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu isipokuwa vinamsabih Mwenyezi Mungu, sawa ni wanyama, ni mimea, chochote kile kinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inaweza kuwa yule mnyama aliyepandwa akawa ni bora na anamtaja Mwenyezi Mungu zaidi kuliko yule mtu ambaye kwamba pengine ameghafilika, ulimi wake haujui kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama akitetea haki za hayawani. Wako wapi wale wenye kudai hukuk ama haki za hayawani? Waje wajifundishe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Anahimiza watu mpaka wasizungumze juu ya hayawani kama wamesimama, bali watumie kama kipando cha kwenda na kurudi. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama amemtaja punda ama amemtaja farasi afwan katika ahadithi mbalimbali, akahimiza tuwafundishe watoto wetu kupanda farasi. Lakini vile vile yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa na farasi wake. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika tabia mbovu ambazo kwamba ziko kwa farasi ni tabia ya kurusha miguu.
Apenda sana, hataki kujua, yeye anaweza kutupa mguu akakupiga akakuumiza. Na hii ni tabia haifai kuwepo kwangu mimi na wewe kwa wanadamu wenzetu. Na nikisema kurusha mguu haimaanishi mpaka utampiga mwenzako teke ama utampiga mwenzako na mguu. Na kusudiwa kumpiga kwa namna yoyote ile, ukawa umemdhulumu, unamwonea kwa sababu wewe una nguvu, kwa sababu wewe umejimakini, pengine una pesa. Na hayo yanatokea mara nyingi. Utasikia mtu anakwambia nitakuvuruga mimi, nitakupiga wewe, nikuharibu haribu uso. Kwa nini? Kwa sababu unainua vyuma, ama kwa sababu unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mwili mkubwa. Mwili wako utakusaidia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kukudhalilisha ama kukudhoofisha kwa kupitia kijikucha kidogo tu cha mwisho ya kidole, utapatwa na homa, uanguke, pengine iwe na ndio sababu yako ya kufariki. Hufai mtu kutakabar kwa mwili wako ukaanza kuwadhulumu waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ati kwa kuwa una nguvu. Kwa hivyo hii ni tabia moja ambayo kwamba inapatikana kwa farasi ambayo kwamba si nzuri. Lakini vile vile ana tabia ya dawaran, kuzunguka. Kuna farasi wengine ambao kwamba husumbua sana wakiwa wanazunguka tu, hawataki kutulia. Lakini hapa pia somo ambalo kwamba tulipata mimi na wewe, ndugu zangu wapenzi watazamaji, ni kuwa tutulie, tuache mizunguko mingi. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam atuambia, amsik alayka lisanak waliyasaka baituk wabki ala khati'atik. Asema zuia ulimi wako, ikutosheleze nyumba yako na ulilie madhambi yako. Angalia Mtume anatuhimiza nini? Waliyasaka baituk, nyumba yako ikutosheleze, punguza mizunguko. Kama ni mizunguko ya kheri ya kutafuta riziki, yalla nenda. Lakini kama si hivyo, wacha na kuzunguka zunguka kwingi, mabalaa mingi yatokana na hiyo mizunguko. Lau utatulia nyumbani hayatokufika yale ambayo kwamba yalikuwa yatakufika nje. Kwa hivyo tupunguze mizunguko, na haswa katika kipindi hichi ambacho kwamba tuishi ndani yake, kipindi cha corona, naambiwa kaeni majumbani, mtulie, kwa sababu kila ukizunguka ni hatari zaidi ya kupatwa na maradhi kama hayo. Tukae nyumbani tutulie, ili tusipatwe na maangamivu. Kwa hivyo waliyasaka baituk, tupunguze hii tabia ya mizunguko mizunguko. Lakini katika tabia nzuri ambazo kwamba zipo kwa farasi na tumetangulia kuzitaja ni kutofautisha kati ya nzuri na mbaya. Na vile vile sisi tutatakikana tujige ama tuige tabia kama hiyo, tujue kutofautisha kati ya wazuri na wabaya. Sisi mara nyingi yoyote anayekuja tunampokea, na kila mmoja tunamfanya ni rafiki yetu, awe ni mzuri ni mbaya, hatujali. La, lazima tuchague nani wa kushikamana naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wasia kubwa alizitaja katika Al-Qur'an Al-Karim alituambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mushikamane na wema, na mushikamane na watu wa kweli, watu wazuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia tushikamane na watu wema, tushikamane na watu wazuri, bali akamuhusia na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Ambiwa mtume ashikamane na wale wenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Sasa ikiwa mtume ambiwa ashikamane na waja wema na ni mtume ambaye kwamba ni maasum, vipi mimi na wewe ambao kwamba tunaathirika haraka na maneno ya marafiki ama na akhlaqi na tabia zao? Kwa hivyo tutakamana, tushikamane na wale watu ambao kwamba ni wazuri. Tukishikamana na wabaya tutaingia katika ubaya, na kama alivyotuambia mshairi, arruhu karrihi immarrat ala atirin tabat wa takhbuthu immarrat ala aljiafi. Asema roho ya mwanadamu ni kama upepo. Sema huu upepo imarrat ala atirin, upepo ukipita katika sehemu yenye harufu nzuri, imepita katika maua ama imepita katika sehemu ambayo kwamba ina manukato, tabat, ule upepo unakuwa na harufu nzuri. Lakini na vile vile kinyume, watakhbuthu, unakuwa na harufu mbovu, imarrat ala aljiafi, ikipita kwa mizoga. Leo ikipita gari ya taka tu hapa inawacha habari hapa madakika, utaona namna hewa inavyochafuka kwa harufu mbaya, kwa sababu imepita ile hewa katika harufu iliyokuwa mbaya. Na sisi wanadamu roho zetu zikishikamana na wema zinanukia na zinakuwa nzuri, lakini zikishikamana na watu waovu zinanuka na zinakuwa mbaya. Kwa hivyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hili ni somo la kuweza kumayiz, kuweza kutofautisha kati ya wema kushikamana nao na waovu kuepukana nao. Tunalipata katika mnyama kama huyu ambaye kwamba anajulikana kama farasi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe Kuchukua masomo kutokana na viumbe vyake kama hivi ambavyo kwamba amevitaja katika Al-Qur'an Al-Karim. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان.